Habari nyingine kubwa kwenye michezo leo, Simba na Yanga kukutana kwenye mchezo wa ngao ya jamii Septemba 16.
Alafu kuna kitu kimoja nimeona mashabiki hawajaelewa, napenda niwaeleweshe vizuri.
Waeleweshe legend.
Jonathan Sowah ataikosa mechi ya Simba na Yanga, na ni sahihi Jonathan Sowah kukosa mechi ya Simba na Yanga, na hii itadumisha nidhamu ya wachezaji kwamba wenzetu wana transfer ile kadi yako uliopata kama michezo iko ndani ya federation, the same federation.
Yes. Yes.
Na kwa wazungu kama Champions League mechi ya mwisho ya finali, labda timu yako ilifika finali ikapewa ukapewa red card au yellow, itahesabika michuano hiyo itakapoanza. Hii ni yao ni nini? Unamuona Zidane? Zidane Oscar akirudi uwanjani leo, hata akiamua kurudi uwanjani wa Faransa, sasa yeye mzee, twende na wewe na umri wako huo.
Ndio.
Mechi ya kwanza ya kufuzu michuano ya World Cup yoyote kama hii inayokuja au ile, Zidane anakosa kwa sababu mechi ya mwisho, na ndio mechi ambayo alisema alistafia, alipewa red card
Alistafia.
Okay.
2006 finali. Kwa siku Zidane akirudi ile kadi bado ipo.
Alipata baada ya kumpiga kichwa Marco Materazzi.
Ya kwa hiyo
Eh.
Yeah.
ni sahihi Sowah kukosa hilo pambano linadumisha nidhamu ya wachezaji kwamba hata kama ni pambano la mwisho.
Yeah.
Alafu sasa wenzetu sasa hivi wana mpango na huo wanafanya. Sio wana mpango, huo wanafanya hata ukiemea timu nyingine kama Sowah hivyo alivyofanya. Wenzetu sasa wanakwenda kwamba hata ukiemea ligi nyingine they plan the same. Kwamba kwenye hiyo ligi utakohamia, kwa sababu usije ukatuambia huku bwana mimi tayari deal done kwenda Uholanzi. Sasa wewe Oscar hapa nakuvunja.
Yeah.
Mimi sijali kuhusu, kwa sababu si deal done, mimi huko tushakamilisha naondoka.
Mimi naondoka yani.
Kule utakutana na mechi 10. Ndio wenzetu sasa hivi wako kwenye hizo nani? Hizo levels, ili usilete huku ujinga.
Yeah.
Uhuni ni uhuni tu.
Ya, kwa sababu muhuni ni muhuni tu. Yeah.
Wewe ukifanya uhuni Singida ni muhuni.
Ni muhuni. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukahamia
Ni muhuni aliyehamia sehemu nyingine.
alihamia sehemu nyingine ya kihuni.
Kwa hiyo kama ulifanya tukio la kihuni, adhabu ya kihuni inabaki pale pale.
Unakuta Bata Bullets ya Malawi.
Na hii inaenda kuwakosti Simba kwa mara ya kwanza kupitia mchezaji wao mpya. Unajua utovu wa nidhamu ambao ulionekana katika ule mchezo, sababu kwenye football ukishapewa red card yani umefanya madhambi, si ndio? Kwa kile ambacho amekifanya kinaenda kuikosti Simba kwa mara ya kwanza. Nimeona baadhi ya comment za watu zikisema Simba mnaona sasa mlomchukua anaenda kuwakosti kwa mara ya kwanza. Kwenye football inatokea, lakini pale naamini wana watu wa counseling wanaweza wakamweka chini wakamwambia bwana, tumekusajili mchezo wa kwanza umekosa, na mchezo wa kwanza naamini kwenye ligi ambao Simba anacheza pia so hatocheza. Kama nitakosea mkongwe
Yeah.
Yeah.
utanirekebisha.
Itakuwa haijaisha bado.
Yeah.
Sijajua kama ilikuwa adhabu yake ni ya straight red card au ilikuwa ni ya namna gani. Bado nitaenda kuichambua.
Yeah.
Except kitu ambacho mimi nataka nijue, bado naamini Simba hiyo mechi sasa Adela. Tunataka Oscar nisikilize vizuri.
Ndio.
Hauwezi kumkosa kumisi mchezaji ambaye bado hajawahi kucheza timu yako. No, yaani kwenye ardhi yetu. Sijui kama umeelewa eh?
Yeah.
Yaani kwamba mchezaji bado hajawa tegemeo kwenye timu yako, kwenye mpira wetu, ukasema umefungwa au hujapata matokeo kwa sababu yake. Nazungumzia kwenye ardhi yetu.
Yeah.
Simba Yanga wamecheza friendly match zao huko nje huko. Lakini kiukweli unaweza kusema hatujashinda, hatujafunga Yanga kwa sababu ya Sowah hakuwepo.
Fulani hakuwepo.
Alikuwepo last season.
Lakini
No, nazungumzia kwamba kuna wachezaji wengine vile vile. Kwanza kuna wachezaji wengine vile vile. Alafu Sowah bado katika jezi ya Simba hajaonyesha makali yake kwenye ardhi yetu.
Edo.
Mimi naamini Simba ina wachezaji wengi wazuri. Simba imesajili wachezaji zaidi ya 15.
Hivi Edo hapo wewe unajisikiliza, wewe mwenyewe unajisikiliza vizuri.
Dirisha hili. Najisikiliza vizuri. Simba ina wachezaji zaidi. No. Yaani kwa mfano leo
Yaani wasitafute sababu.
Sikiliza.
Boyeli, yule mshambuliaji wa Yanga hajacheza, Andy Boyeli hajacheza mechi ya Simba na Yanga.
Ndio, Andy Boyel.
Useme da. Yaani sisi angekuwa Boyeli
No. Kuna tofauti kubwa,
Tungeshinda.
tungeshinda.
Edo, kuna tofauti kubwa kati ya Simba na Yanga. Lazima tuwe wa kweli. Na hii tofauti ndio iliyofanya Yanga awe bingwa mara 4 mfululizo. Unanielewa? Yanga wana timu bora. Ndio maana kabla msimu kuisha Stephane Aziz Ki hakuwepo.
Lakini mambo bam bam.
Yeah.
Unanielewa? Yanga sio Simba. SOWAH amesajiliwa aje kuziba magep.
Unajua yuko SOWAH peke yake kwanza.
Hivi
Wewe mwenyewe unajisikiliza.
nasemaje SOWAH ameletwa, yani Simba itamiss SOWAH kwa sababu yale magoli aliyoyafunga kule Singida wana Simba wanataka kuyaona hapa.
Unawajua wachezaji wao wengine ambao wanao?
Nimesemaje? Tuzungumzie haya tunayoyajua hapa. Hayo magoli aliyoyafunga Singida anatakiwa ni kukopi na kupesti, na hapa goli la kwanza la SOWAH ni hapo Septemba, unanielewa?
Yaje huku Simba.
Yaani Edo sikiliza, Simba Edo.
Kwa hiyo
Simba inaenda kumiss SOWAH. SOWAH ndo alikuwa mtu wa kuwapasua Yanga asubuhi kweupe. Yaani kipenzi cha wanasimba hakipo.
Hakipo.
yaani mimi swali langu ni kitu kimoja.
Yaani muuaji wa Yanga anaenda kukosekana.
Kwani SOWAH
Yaani mimi
Yaani mtu wa kwenda, yaani ndio mahususi amekuja ampasue Yanga.
ndo muuaji wa Yanga?
Muuaji, yaani mimi ningekuwa niko kwenye magazeti, muuaji wa Yanga kuikosa dabi. Kipenzi cha wanasimba kuikosa dabi.
Haya Mayele alikosekana.
Yanga wanalala kwa starehe. Yaani kukosekana kwa SOWAH ni habari njema kwa Yanga.
Mayele alivyouzwa. Mayele msimu uliopita wote hajaichezea Yanga na Mayele alikuwa anaifunga Simba.
Edo,
Sasa Mayele alipoondoka, mbona ukusema hiyo ni laini kwamba muuaji wa Simba
Edo unajisikiliza kweli?
Aondoka.
aondoka?
Sikiliza, Yanga ina wauaji kila kona.
Hata Simba ina uuaji wake wengine.
Kwa hiyo Simba ina muuaji mmoja.
No. Muuaji, yani kipenzi cha wana Simba kuikosa dabi. SOWAH ndio kipenzi cha wana Simba. Yaani hili ni pengo kubwa sana.
Unakuwaje kipenzi kabla hujavaa jezi ya Simba Dar es Salaam?
Wewe unawapangia Simba? Kipenzi cha wana Simba kuikosa dabi. Yaani hii kukosekana kwa SOWAH ni habari njema kwa Yanga. Yanga sasa watalala murwa.
Aliyekwambia Yanga wanakosa usingizi kwa sababu ya SOWAH ni nani?
Usingizi lile dude balaa lile.
Adela,
Oscar.
ukiwatafuta Adela, ukiwatafuta mashabiki, acha viongozi.
Nakwambia yani.
Viongozi watasimama kwenye professionalism. Ukiwatafuta mashabiki mmoja mmoja wa Yanga baada ya kuona hii taarifa tu kwamba SOWAH
Wa Simba wa Yanga?
Kama umejisikiaje?
hachezi, kama ukiwatafuta tu mmoja mmoja, mwenyewe akwambia kwanza kuna kamzigo fulani kamepungua. Umeelewa? Sababu SOWAH mwenyewe akwambia, yani kwa unajua alienda kwao Ghana, alikuwa anaujua kwenye moja ya redio ya kwao, akasema beki za Tanzania mimi hazinisumbui.
Za Tanzania za timu gani sasa?
Beki ambazo amecheza nazo, amekabiliana nazo. Yaani kwa maana amecheza na Yanga kawafunga, kacheza na timu nyingi tu kawafunga. Beki mimi za Tanzania hazinisumbui. Mimi nikipata nafasi naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo ile kauli ya mchezaji mwenyewe tu kuaminisha watu sababu ndio.
Hivi unajua Yanga ni bora, alafu ina watu bora zaidi kuliko waliokuwa nao. Mimi nakuhakikishia, mimi nilikuwa niko Kigali.
Kivipi?
Yanga imesajili wachezaji wengi bora kuliko hata waliokuwa nao.
Lakini ulimsikia Ahmed jana?
No, nataka nikwambie kiukweli.
Bado yuko sawa.
Yanga
Leo.
Kwa sababu yeye mnamzungumzia
mimi nakwambia no, nataka nikwambie ukweli. Adela, nataka nikwambie ukweli. Doumbia ni zaidi ya Aziz Ki. Mimi nimemuona Doumbia.
Dumbia, ulisema na umerudia tena.
Doumbia ni zaidi ya Aziz Ki. Nimemuona mazoezini, nimemuona anavyocheza.
Yeah.
Atakuwa one of the very favorite. Atacompete na Pacome hivi. Mimi sijaiona Simba, nazungumzia Yanga ambayo nimeiona.
Umeiona, yeah.
Simba najua imesajili wachezaji wazuri na inaendelea kusajili wachezaji wazuri. Jana Ahmed alikuwa anasema kuna wachezaji wanne bado
Bado vyuma vinne.
Anakuja wanne.
vyuma. Ila kwa ninavyoangalia Yanga hata loko, mimi napenda sana wachezaji wa loko. Kwa mfano yule Offen Chikola atawashangaza watu wengi. Kuna mchezaji mmoja tu Edmund, sijui amemsajili, atashangaza wachezaji wengi.
Edmund John.
Sijaiona Simba, lakini Simba kwa sababu inasajili wachezaji wengi na naamini wana quality, inabidi waongeze sana quality ili waendelee kupambana na Yanga. Wasimruhusu injinia aendelee kuimarisha timu yake, wao wakiendelea kuwa chini. Sababu watu wamemuona Pacome wanajua ni ana performance nzuri, lakini nimeona yule Koma, nimemuona Doumbia ambaye nakwambia ni zaidi ya Azizi.
Yeah.
Azizi of course anafunga sana, lakini kwa uchezaji Doumbia ni bora ya Azizi. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, kama utakuja utaniuliza. Boyle ameonyesha tu siku moja. Of course hatuwezi kujua kama Mzize ataondoka au hayupo. Lakini kwa nilichokiona tunaleo kwa mfungaji bora Zambia. Ni bonge la striker. Mimi natamani sasa hivi unipeleke kwenye kambi ya Simba alafu nirudi nikwambie kwamba timu hii na timu hii tarehe 16 itakuwaje, kwa sababu huwezi kuzungumzia timu ambayo hujaiona Oscar.
Of course, of course.
Mimi sio mnazi, mimi nazungumzia kama mchambuzi. Natamani nione Simba iko vipi kempu yao, alafu niangalie na Yanga.
Ambao Simba sasa hivi anayozungumzwa sana ni SOWAH.
Mimi natamani SOWAH angekuwepo.
SOWAH mimi huhitaji kuniambia. SOWAH, kwani mara ngapi nimerudia kuambia SOWAH hatari Oscar?
Ndo hata kuwepo Oscar.
Natamani SOWAH angekuwepo yani.
Ndo hata kuwepo. Hamna SOWAH, hamna mtu mwingine Oscar. Ukiachana na SOWAH, sawa hayupo.
SOWAH kwanza awepo.
Leta mwingine.
Yupo Mukwala namba 9 pia.
Mukwala, ehe.
Wow.
Ndo maneno sasa. Mwingine.
Oscar, bora unaambia mkoa. Unanigeukia mimi.
SOWAH.
Mgeukia nani?
Kwa sababu si mchezaji na ni mshambuliaji wa kati.
Kwa sababu ameona SOWAH amecheza na Yanga, anani Mukwala mechi mbili sijui tatu hajapata lolote. Ndio maana amekugeukia ulipomtaja. Wewe taja watu wapya.
Mkongwe mtu si nyau. Yaani inawezekana amekosa nafasi kwenye hizo mechi mbili lakini akaja akawaka. Umenielewa? Yaani mtu si nyau. Usimdharau Mukwala, pengine labda pengine amekosa nafasi katika hizo mechi mbili kwenye.
Na Mukwala sio mshambuliaji mbaya.
Kweli.
Mukwala ni mshambuliaji mzuri. Unajua mpira kwa bahati mbaya sana sio tu issue ya wewe kuwa na uwezo. Inahitaji watu wengi, teamwork, kuwa kwenye ubora, kuweza kupambana na kuweza kufikia malengo.
Teamwork. Yeah.
Sometimes unaweza ukacheza kwenye timu inayojitafuta. Simba bado ni timu inayojitafuta. Simba bado ni timu inayojitafuta. Na unaweza ukajua kirahisi tu namna ambavyo kwenye madirisha haya matatu manne wachezaji wanavyoingia na kutoka. Ni kama kuna timu bado inatafutwa. Bado Simba anataka kuipata timu yake ya kwenda kushindana na kwenda kushinda mataji. Kwa hiyo kwenye standard ya Mukwala, ugeni wa ligi kwenye timu yenye weight kama Simba hii ya msimu uliopita, kwa idadi ya magoli aliyoyafunga vis-a-vis muda aliyopata wa kucheza, ni mchezaji ambaye ameperform vizuri. Amekuwa na msimu mzuri, na nadhani ndio maana Simba pia wanambakisha.
Okay.
Wanambakisha ni kwa sababu alikuwa na msimu mzuri. Kwa mchezaji kwa mara ya kwanza kucheza kwenye ligi, hakuwa na season mbaya Mukwala. Hakuwa na season nzuri. Ila sasa tunachokisema, Jonathan SOWAH alikuwa na msimu mzuri zaidi. Mzuri zaidi.
Ila Oscar, kuna kitu ambacho umekizungumza. Yaani SOWAH anahitaji Simba iliyo bora. Kama unaweza, SOWAH anahitaji Simba ambayo iko bora.
Yeah.
Kama unaweza kumlaumu Mukwala kwamba angeweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi, kama angekuwa na timu bora, basi hilo hilo litakwenda kwa SOWAH.
Yeah.
Kwa sababu tumewahi kuona timu ambazo zina washambuliaji wazuri, lakini timu nzima kwa muunganiko haina kitu. Mimi nataka nione wachezaji wengine. Ule upande wa Shabalala hujazibwa, ambao na Noma ameondoka, Kapombe labda apate msaidizi pale katikati. Kuna mtu ameondoka pale. Kiungo amekuja Kante, Alassane Kante ambaye naambiwa ni mzuri, ndio maana natamani sana ningekuwa kwenye kambi ya Simba nione vile vile. Na timu yao kwa ujumla kabla haijamfikia SOWAH inakuwaje? Hiyo ndio kazi ya Fadlu.
Yeah.
Na narudia tena, Fadlu, Afrika hatuna muda. Fadlu, Afrika hatuna muda.
Tunataka matokeo, tunataka magoli.
Huu sasa ndio msimu ambao una pre-season.